Kama vile mchungaji Mark pamoja na Rich walivyotushirikisha
From chapter 7,
kutoka sura ya 7,
we see that chapter 7
tunaona kwamba sura ya 7 katika kitabu cha Warumi
in the book of Romans forms a bridge between
hujenga daraja kati ya
Paul's dealings with justification
mambo yale ambayo Paulo alikuwa anashughulikia ya kuhesabiwa haki
and his section on sanctification.
na upande mwingine ukiwa anashughulikia masuala ya utakaso.
As we begin this next chapter,
Tunapoanza sura inayofuata
in Romans chapter 8, verses 1 and through 17,
katika sura ya 8 kitabu cha Warumi mstari wa kwanza mpaka 17,
we are looking at the life of the Christian
tunatazamia maisha ya Mkristo
after salvation
baada ya kuokolewa kwake
and dealing with the realities and blessings
na jinsi anavyokabiliana na uhalisia wa baraka,
of being a child of God.
baraka za kufanyika kuwa mtoto wa Mungu.
I'm going to ask Daniel to please read from Romans chapter 8, verses 1 through 17.
Basi ningemomba Danieli asome sura ya 8 wa kitabu cha Warumi mstari wa kwanza hadi 17. Tunasoma kwa jina la Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimishwe ndani yetu sisi tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, au ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa ni sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Amen.
Amen. From the passage that Daniel just read,
Katika vifungu ambavyo Danieli amesoma
verses 1 through 4
kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4,
shows that there is a legal basis for our holiness.
huonyesha wazi kwamba tuna uhalali wa kisheria uliodhibitika kwamba sisi ni watakatifu.
In Christ Jesus there is no condemnation
Na katika Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu kwa ajili ya wale waliomwamini Kristo.
for the believer. This applies to the guilt of sin
Na hili ni pamoja na hatia ya dhambi
as it relates to justification.
inayohusiana na kuhesabiwa kuwa na haki.
It It also refers to the power of sin
Na pia inahusiana na nguvu ya dhambi
as it relates to sanctification.
kama ambavyo inahusiana na utakaso wetu.
In other words, we are not condemned
Kwa maneno mengine, hatuna hatia,
to be under sin's power anymore.
Hatupo chini ya utawala wa dhambi tena.
We have died to sin,
Tumeifia dhambi,
and in Christ we are freed from its power.
na katika Kristo tuko mbali na nguvu za dhambi.
Notice the freedom that this provides us.
Hebu tazama uhuru huu ambao tunaupata katika Kristo.
This is especially important
Ili la muhimu sana
in the light of the statement made in chapter 7, verse 25.
katika tamko lile lililotolewa katika Rumi sura 7 mstari wa 25.
And although it is normal for the believer
Na tena ni kawaida kwa mtu aliyokoka
to struggle against sin,
kupambana au kushindana na dhambi,
our struggle in no way condemns us.
lakini katika ushindani huo hatupaswi kamwe kuwa na hatia moyoni.
Why is this possible?
Ni kwa nini hili linawezekana?
It is because sin has been condemned
Maana dhambi imekwisha kuhukumiwa ndani yetu
through the work of Christ,
kupitia kazi ya Kristo,
as shown in verse 3.
lile tuliliona katika mstari wa 3.
The law could not provide us with righteousness.
Sheria isingeweza kutusababishia kuwa wenye haki.
And Paul reminds us of his earlier argument
Na Paulo anatukumbusha juu ya hoja zake za mwanzoni
against law righteousness.
dhidi ya sheria au haki inayotokana na sheria
The weakness of our flesh
na ushuhuda wa miili yetu
makes earning righteousness impossible.
inatufanya kuwa katika hali ya kuishi maisha isiyo ya kimungu,
And our flesh makes living righteously
na miili yetu inafanya tusiweze kabisa kuishi katika haki.
impossible as well.
Inafanya kabisa jambo hili liwe ngumu sana kwa mtu aliyeokoka kuishi katika haki.
What the law could not do,
Na kile ambacho sheria isingeweza kufanya,
God did by sending Christ.
Mungu alifanya kwa kumtuma mwanaye Kristo
Christ came in the likeness of sinful flesh.
aliyekuja katika mfano wa mwili ule ule wa dhambi.
That is, he was fully human,
Ni kwamba alikuwa mwanadamu kamilifu
but his flesh was not sinful.
na dhambi yake, mwili wake haukuwa na dhambi.
This refers to Christ's righteous life,
Hili linaonyesha wazi maisha ya haki aliyoishi Kristo,
because throughout his life, Jesus Christ
kwa maana katika maisha yake yote kipindi alipoishi hapa duniani
actively and perfectly obeyed God's law.
kikamilifu na kitimilifu alitii sheria ya Mungu.
Christ also came for sin,
Pia alikuja kwa ajili ya dhambi,
that is, as an offering for sin.
alikuja kufanyika kama kafara au sadaka kwa ajili ya dhambi zetu.
And this refers to Christ's obedient death on the cross.
Na hili linaonyeshwa wazi katika kifo chake pale msalabani.
In his death, Jesus Christ suffered
Katika kufa kwake Kristo aliteseka
the complete punishment for sin
na alichukua adhabu kamilifu kwa ajili ya malipo ya deni ya dhambi,
that God's law demanded.
kile ambacho sheria ya Mungu ilichodai.
This is how God condemned sin in the flesh.
Na hivi ndivyo Mungu alivyohukumu dhambi katika mwili.
It was the flesh of his own Son.
Ilikuwa ni mwili wa mwanaye mwenyewe.
Jesus Christ as man
Yesu Kristo kama mwanadamu
obeyed God's law perfectly
alitii sheria za Mungu kikamilifu
and then bore sin's punishment
na hatimaye akabeba adhabu ya dhambi zetu
as a sin offering.
kama sadaka iliyotolewa kwa ajili ya dhambi.
He did this in place of us as believers.
Alifanya hili mahali petu au kwa niaba yetu tunayemwamini.
And this is why Christ had to be made human.
Ndio maana Kristo ni lazima au ilibidi afanywe kuwa mwanadamu,
Because Christ both obeyed and died in our place,
na kwa sababu Kristo alitii na kufa katika mahali petu,
all of the legal requirements
vile madai yote
of the law have been fulfilled.
ya kisheria Ilitimishwa katika kifo chake.
Therefore, we are free of guilt.
Kwa hivyo basi hatuna hukumu ya adhabu tena.
Christ not only removed the guilt of sin at the cross,
Lakini ni kwamba Kristo hakuondoa tu hatia ya dhambi pale msalabani ndani yetu,
he also broke its power.
lakini pia alivunja nguvu za dhambi.
Amen.
Amen.
In Christ, God considers that we have fulfilled
Na wote tuliopo ndani ya Kristo mbele za Mungu tumetimisha matakwa ya sheria.
the righteous requirement of the law.
Tumetimisha madai ya haki ya sheria.
God did not set aside the law in some fashion.
Mungu hakuvutilia mbali sheria.
He did not do away with original sin
Ina maana kwamba hakutupilia mbali dhambi ya asili.
or lessen the requirements of righteousness.
Hawakutupilia mbali maagizo yaliyodaiwa na sheria kwa ajili ya haki.
Our God is a holy God.
Kwa maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu.
His holiness cannot be violated.
Yaani utakatifu wake hauwezi kupuuzwa wala kudharauliwa.
And so the law had to be fulfilled.
Kwa hivyo ni lazima angezingatia sheria kutimishwa.
In fact, the righteousness required for the kingdom of God
Kihakika ni kwamba haki iliyohitajika katika ufalme wa Mungu
is better than the Pharisees' righteousness.
ni zaidi ya haki iliyopatikana na Mafarisayo.
Daniel, would you please read from Matthew
Basi tutasoma tena Mathayo sura ya 5
chapter 5, verses 17 through 20.
mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 hadi 20 nitasoma. Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen. It required a perfect obedience
Haki ilidai utii uliokamilika
in order to be declared righteous.
ili mtu aweze kutangazwa kuwa mwenye haki.
And that perfect obedience is ours in Jesus Christ.
Na utii huo uliodhibitika na uliokamilika ni kwa ajili yetu tulio ndani ya Kristo, ulitimizwa.
The law also declared
Pia sheria ilitangaza
that the soul that sins shall die.
ya kwamba roho itendayo dhambi ni lazima ife.
We find that in the book of Ezekiel, chapter 18, verse 4.
Na hilo tunalipata katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 4.
We died in Christ,
Tulikufa ndani ya Kristo
fulfilling the law's sentence.
na hivyo tulitimisha matakwa au adhabu ya sheria.
And as believers, because of our union with Christ,
Na kama waaminio kwa ajili ya ule muunganiko wetu na Kristo,
what he did, we did.
kile alichofanya Kristo nasi tulishiriki katika hicho.
Therefore, the law's requirement is fulfilled in us.
Kwa hivyo bila shaka matakwa ya sheria ilitimishwa ndani yetu, kwa kuwa Kristo alichotimisha nasi tulitimisha pamoja naye.
Amen.
Amen.
It brings to mind a verse that I read that convicted me.
Ili linanikumbusha kwa habari ya mstari mmoja niliosoma likanishawishi
I have made it my life verse,
katika maisha yangu mara ya kwanza,
and it is from the book of Galatians, chapter 2, verse 20.
katika kitabu cha Galatia sura ya 2 mstari wa 20.
And I've committed it to memory. I hope many of you will also.
Nimekumbuka na najua kabisa kwamba wengine wetu pia tutakumbuka mstari huu.
When Paul writes to the Galatians, I have been crucified with Christ,
Wakati Paulo anapoandikia Wagalatia anasema alisulubishwa pamoja na Kristo,
and it is no longer I who live,
na sio mimi ninaishi tena,
but Christ lives in me.
bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu.
And the life I now live in the flesh,
Na maisha ninayoishi katika mwili huu
I live by faith
naishi kwa imani
in the Son of God who loved me.
kwa maana mwana wa Mungu aliyenipenda,
The Son of God who loved me
kwa mwana wa Mungu aliyenipenda
and gave himself for me.
na akajitoa kwa ajili yangu.
He has done the same thing for you as a believer.
Naye Kristo alifanya hivyo hivyo kwako kama mwamini unayemwamini.
Amen.
Sema amina kubwa.
Paul reminds us of the basis of our righteousness
Paulo anatukumbusha msingi wa haki tuliopokea
by stating that we walk not according to the flesh,
kwa kusema kwamba hatuenendi kwa kufuata mwili tena,
but according to the Spirit.
lakini tunaenenda kwa kufuata Roho.
This opens up his discussion
Na ili linafungua mjadala huu
of what it means to walk or live by the Spirit.
kwa kile kinachomaanisha kutembea au kuishi katika Roho.
It is a life of faith in Christ Jesus.
Kuishi katika Roho ni kuishi maisha ya kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
I'm going to ask Daniel to read from the book of Galatians, chapter 5.
Na hapo tamwomba Danieli atusomee Wagalatia sura ya 5.
These words should sound familiar because we read them earlier,
Hayo ni maneno ambayo tunayakumbuka, tuliyasoma mapema kidogo,
but they're worth repeating.
lakini yanastahili kurudiwa rudiwa mara kwa mara. Wagalatia sura ya 5
Galatians chapter 5, verses 5 and 6.
mstari wa 5 na wa 6. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Tunasoma, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Right?
Yes, and would you also read in the same chapter, verses 22 through 25?
Pia katika sura hiyo hiyo tasoma mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Anasema katika mstari wa 20, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Amen.
Amen. And since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit.
Tukiishi katika Roho basi tuenende katika Roho.
Paul will now speak of the Spirit's role
Na Paulo hapa sasa anazungumzia kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu
in sanctification,
katika utakaso, katika mateso na pia katika ulinzi wetu.
suffering, and security. There is a clear contrast
Kuna jambo la wazi kabisa la kulinganisha
between life in the flesh and life in the Spirit.
kuhusu kuishi katika Roho na kuishi katika mwili.
This can be found in the verses 5 through 8.
Na hili linapatikana katika mstari wa 5 hadi mstari wa 8.
The two ways of life are opposed to one another.
Ni aina mbili ya maisha yanayopingana.
Those who live in the flesh
Wale wanaoishi katika mwili
are characterized by these things.
wanafafanuliwa katika mambo hayo,
A, they have their mind set on the things of the flesh.
ni kwamba wana sifa za kuweka au kwa kutembea kwa kufuata mwili,
They depend on their own self-righteousness
ni kwamba wanategemea haki yao binafsi
and are absorbed with the temporary things of this world.
na wanajiambatanisha au kujitambulisha na mambo ya muda mfupi wa ulimwengu huu.
This mindset leads to death.
Na nia ya aina hii ya kujenga nia katika mambo ya dunia huleta mauti.
Those who live by the flesh are hostile to God,
Wale wanaoishi katika kufuata mwili hawawezi kutii sheria ya Mungu,
even though they may be very religious,
na hata ingawa wanaweza kuvaa sura ya kuwa watu wenye dini sana,
even though they may be walking among God's people.
na ingawa wanaweza kuwa wamechanganyikana na watu wanaotumikia Mungu,
They do not submit to the law of God
lakini kamwe hawawezi kuitii sheria ya Mungu.
and are unable to do so,
Na kwa sababu hawawezi kufanya hivyo,
even though they may profess to submit to it.
ingawa wakati mwingine pia wanaweza kukiri kwamba wanampenda Mungu, lakini kutekeleza inakuwa ni shida.
But like the legalistic Pharisees,
Kama wale Mafarisayo ambao walikuwa ni wenye sheria,
they lessen God's standard
walikuwa wanaishi na kufundisha kwa habari ya viwango vya Mungu,
by their own traditions.
lakini walikuwa wanafuata na kushika pia maagizo ya kibinadamu.
Jesus condemned them
Yesu aliwahukumu.
by saying, "You've replaced my commandments
Anasema kwamba mlibadilisha maagizo yangu na desturi zenu.
with your traditions." Those who live by the flesh,
Wale wanaoishi kwa kufuata mwili
therefore, are unable to please God
ni kwamba hawawezi kumpendeza Mungu kabisa.
because the means of God's pleasure is faith,
Maana njia tu tunayoweza kuitumia kumpendeza Mungu ni njia ya imani
which is found in the book of Hebrews chapter 11, verse 6,
ambayo tunaipata katika kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 6,
which says, "And without faith it is impossible to please God,
linalosema kwamba pasipokuwa na imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
because anyone who comes to him
Maana kila anayemjia
must believe that he exists
lazima amini kwamba Mungu yupo,
and that he rewards those who earnestly seek him."
ni kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao.
Such is the way of one who lives by the flesh.
Ndivyo ilivyo maisha ya mtu anayeishi kwa kufuata mwili.
But for those who live in the Spirit,
Yaani kwa wale wanaoishi katika roho,
their ways are clearly different.
yaani maisha yao na njia zao ni tofauti kabisa.
They have their minds set on the things of the Spirit.
Nia yao wanatembea kwa kufuata mambo ya roho,
They focus on eternal things,
wanatazamia mambo ya milele zaidi,
not temporary things
sio mambo ya muda mfupi.
that are important to God.
Ni mambo ya msingi na ya muhimu sana kwa Mungu.
They focus on His sovereign grace.
Wanatazamia katika neema ya Mungu inayowatosheleza.
This mindset leads to abundant life and peace.
Na nia ya namna hii huleta amani, tena ni uzima.
Paul's contrast to those who live in the flesh
Ulinganifu wa Paulo wa kulinganisha wanaoishi katika mwili
implies that those who live by the Spirit,
huashiria kwamba wale wanaoishi katika roho,
their hostility is gone. Their hostility toward God is gone.
yaani ni kwamba ile hali yao ya kutokutii sheria ya Mungu imeondolewa.
And it also implies they are subject to the law of God
Ni kwamba katika sehemu nyingine pia wanaoenenda katika roho wanatii sheria ya Mungu.
and that they are able to please God only one way,
Kwa sababu hiyo wanaweza kumpendeza Mungu,
because obedience is by faith.
maana utii wao hutokana na imani inayotenda kazi ndani yao.
Here are some more observations on this contrast.
Kuna mambo mbalimbali ya kutazamia katika ulinganifu huu,
Those who are in the flesh
ya kwamba wale wanaoishi katika mwili
are characterized as hostile to God.
ni kwamba hawawezi kutii kabisa Mungu,
They give evidence of what the theologians
na wanatoa ushahidi ambao wale wanatheolojia
call total depravity.
wanaita ni kuharibikiwa kabisa.
This does not mean they are as bad as they could possibly be.
Ili halina maana kwamba ni watu wabaya sana kuliko unavyofikiri.
What it means is they have a mindset
Ni kwamba Mfumo wao utendaji kazi ni kwamba nia yao,
A way of thinking and a way of life
wana nia ya kuwaza, nia ya kufikiri na mfumo wa maisha
that considers God as their enemy
unaomtambua Mungu kama adui wao
and that considers his law as tyranny.
na unaofanya sheria ya Mungu kuwa ni uovu kwao.
Those in this condition cannot please God.
Kwa hivyo wale wanaoishi katika mfumo huo wa kidunia hawawezi kumpendeza Mungu.
This can be described as total inability.
Hili linaweza kutafsiriwa kwamba ni kutokuwa na uwezo kabisa.
Paul, in the book of Ephesians,
Paulo katika kitabu cha Waefeso
refers to this as being
anatambulisha jambo hili kuwa
dead in trespasses and sin.
ni hali inaonyesha wazi kwamba mtu amekufa katika dhambi na makosa.
Now that can be found in the book of Ephesians chapter 2, verse 1.
Na hilo linaweza likapatikana katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza.
Unbelievers,
Wasiomwamini Kristo,
both religious and non-religious,
wale ambao ni wenye dini na hata wasio na dini,
can do good things,
wanaweza wakafanya matendo mema,
but because of their hostility toward God,
lakini kwa sababu ya hali yao ya kumwona Mungu kuwa ni adui,
that they cannot do anything that
hawawezi kufanya jambo lolote
is pleasing to God,
linaloweza kumpendeza Mungu,
because they deny that righteousness
kwa sababu wanakana ya kwamba haki
comes from God alone.
huja kutoka kwa Mungu peke yake. Okay.
I'm going to pretend that I am a businessman.
Nataka nijifanye kidogo kwamba mimi ni mfanyabiashara.
How many of you have your own businesses
Ni wangapi hapa ni wafanyabiashara na biashara yako?
or work for a business?
Au unafanya biashara mahali?
In that business,
Katika biashara hiyo,
there is a record of transactions
yani kuna rekodi ya miamala inayofanyika.
of everything that your business, that your company does,
Kila kitu ambacho biashara yako au kiwanda chako au kampuni kinafanya,
from day to day,
kila itwapo leo, mwezi kwa mwezi,
month to month, throughout the year.
pitia mwaka mzima,
There is a record kept in a ledger.
kuna rekodi iliyowekwa katika kitabu na vitabu.
Now, I am old enough to remember
Mimi ni mzee kiasi cha kutosha kukumbuka kwamba
when records were kept on paper,
wakati ambapo rekodi ziliwekwa kwenye vikaratasi.
knowing for the younger generation, records are kept on a computer.
Najua sasa kwa kizazi hichi kipya basi rekodi mnaziweka kwenye kompyuta.
I'm here now to convince you how good a businessman I am.
Na hivyo niko hapa kushawishi kwamba mimi ni mfanyi biashara mzuri sana.
In my ledger,
Katika kitabu changu cha rekodi,
on this side, I keep a record
kwa upande huu wa kushoto naweka rekodi
of accounts receivable.
ya mambo niliyoyapokea.
This is an expression of how much money
Hili linaelezea jinsi fedha zilizoingia,
is coming into my company.
jinsi pesa zilivyoingia katika kampuni yangu.
On this side of the ledger
Kwa upande huo huo wa kitabu cha kuweka rekodi
is a record of sales,
ni inatokana na mauzo,
of goods,
bidhaa zilizouzwa,
products, and services
bidhaa na huduma mbalimbali zilizotendeka
that my company
ambazo kampuni yangu
is owed money for.
iliuza na ikapata hela.
On this page, my company is worth 10 million US dollars.
Katika ukurasa huo unaweza kupata kampuni yangu ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 10.
This is a lot of money,
Ni hela nyingi zaidi.
a lot of money for a small company.
Ni hela nyingi zaidi ya kupata katika kampuni ndogo.
I should be very proud of myself
Napaswa kujivunia sana
for all the Money that is on the page that says accounts receivable.
Kwa ajili ya pesa taslimu nilizozipata kutokana na mauzo.
But what am I missing?
Je, nitakosea nini? Nakosa nini katika
Businessman, what is on this side of the ledger?
Kama mwanabiashara, rekodi yangu imekosa nini ambacho kinatakikana katika upande mwingine wa pili wa rekodi?
It's accounts payable.
Ni yale ambayo yaliyotoka.
On this side of the ledger,
Kwa upande mwingine wa kitabu,
I borrowed money
nilikopa pesa za wenyewe
to start my business.
ili kuanzisha biashara.
I had to purchase raw materials.
Lazima ningenunua bidhaa au malighafi.
I have to pay wages.
Lazima ningelipa mishahara ya watu,
I have to satisfy any stockholders.
Na lazima pia ningetosheleza mahitaji ya staff wangu.
I am in debt for interest that is owed on money borrowed.
Hapa ninadaiwa kwa sababu nilikopa,
Accounts receivable, $10 million.
Lakini kwa hesabu yaliyopokelewa ni dola milioni.
Accounts payable, $100 million.
Lakini kwa upande mwingine ya hela zinazotoka imetoka dola milioni 100.
Am I such a good businessman?
Je, kwa hakika hapo utakuwa mfanyabiashara mzuri?
No.
Hapana.
What a debt. Who can repay?
Nani, nina deni kubwa, ni nani atakayenilipia?
This is the unbeliever.
Huyu basi ni mfano wa mtu ambaye hajaokoka.
On the day of judgment will come with his ledger of everything that he has done.
Katika siku ya hukumu atakuja na kitabu chake cha rekodi ya mambo aliyoyafanya,
And on the accounts payable, I said, "Look, Lord, look, I gave some money to the church.
Na katika upande mwingine wa hesabu atasema, tazama, nilitoa sadaka kanisani,
I helped out a man who needed a ride.
Nilisaidia mtu nikampatia lifti, si tendo nzuri jamani.
I took meals to people who needed food."
Niliwapa watu chakula walikuwa na njaa.
God says,
Lakini Mungu anasema,
"I am not interested on what is on this page.
Sijafurahishwa na kilichomo katika rekodi ya kitabu hichi.
I want to see what is on this page."
Nataka nione yale yaliyokutoka upande mwingine.
And this page, accounts payable,
Na ukurasa huu unaohusu yanayotoka, hela zinazoondoka,
has so much debt, sin,
ina deni kubwa ya dhambi
that it's going to fall right down like that.
Ambayo yameandikwa pale na yameangusha kabisa utendaji wako.
You are not welcome in my kingdom.
Haujakaribishwa katika ufalme wangu.
But for the believer,
Lakini kwa mtu aliyemwamini Kristo,
they come before the Lord
wanakuja mbele za Bwana
and they are repentant of their sin,
na wanatubia dhambi zao,
knowing that they are unworthy.
Wakitambua na kujua kwamba hawastahili kabisa mbele za Mungu.
They know that their accounts receivable, or their accounts payable,
Wanajua kabisa kwamba katika upande mwingine wa hesabu ya matoleo yanayotoka kwao
are loaded with the debt of sin.
Yamejaa na deni la dhambi.
They know that their accounts receivable,
Wanajua kwamba kwa upande mwingine wa hesabu iliyoingia,
the good things that they've done to help make life bearable,
ya kwamba mambo mazuri waliofanya kwa kuzingatia maisha haya
is way too small.
Yani ni jambo dogo sana mbele za Mungu.
And then they come before an almighty
Na wanapotokea mbele za Mungu mkuu na mtakatifu,
and holy God, trembling, they hold the ledger before God.
Wanabeba hesabu ya matendo yao mbele za Mungu wakitetemeka.
And God said, God says, "I am not interested in this page.
Na Mungu anasema, Ya kwamba sijafurahishwa na ukurasa huu mwingine.
The blood of my son Jesus is covering this page.
Najua kabisa kwamba damu ya mwanangu Yesu Kristo imefunika madeni yaliyomo katika ukurasa huu.
I see no weight of sin.
Sioni kabisa mzigo wa madeni ya dhambi katika ukurasa wako. Karibu katika ufalme wangu. Haleluya.
In chapter 8, verses 9, 10, and 11,
Katika sura ya 8 kitabu cha Warumi mstari wa 9, 8, 9, 10,
the scriptures tell us that the presence of the Spirit
maandiko yanatuambia kwamba uwepo wa Roho
gives us assurance
unatupa uhakika
that we will be holy.
ya kwamba sisi ni watakatifu,
The body, though it is in the realm of death,
na mwili wetu ingawa upo katika hali ya kufa,
is also the dwelling of the Holy Spirit.
lakini pia ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anapoishi.
His indwelling guarantees
Na Roho wa Mungu kuishi ndani yetu unatuhakikishia
that we are no longer in the realm of flesh.
ya kwamba sisi hatupo katika upeo wa kimwili,
The Holy Spirit, or the enabler,
ya kwamba yeye ndiye mwezeshaji anayetuwezesha
is accomplishing in our experience
na yeye ndiye anayekamilisha katika safari yetu
what Christ has legally won for us.
kile ambacho Kristo ametuletea ushindi tena kiuhalali kabisa.
Without the Spirit, you do not belong to Christ.
Na pasipo Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, wewe sio wa Kristo.
As Paul goes on to demonstrate
Kama vile Paulo alivyotolea maelezo
in his doctrine of the Christian life,
katika fundisho lake la maisha ya Kikristo,
centering around his ministry of the Spirit in us.
anasema huduma kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
In verse 10,
Katika mstari wa 10,
it says, the Spirit is life because of righteousness.
ya kwamba roho yetu i hai kwa sababu ya haki.
Here, Paul is speaking primarily
Na hapa Paulo anaongea kimsingi
of holiness in this present life.
kuhusu kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu.
Our life here, although we struggle against sin,
Na katika maisha yetu, japo inaonekana kuna ushindani wa kushindana dhidi ya dhambi,
is characterized by life in the Spirit,
tunatambulishwa kwa kuishi maisha ya kiroho au katika roho.
a life that is the beginning of life eternal.
Ni maisha ambayo ni utangulizi wa maisha tutakayoishi milele na milele.
And it's well worth memorizing
Na ni jambo linalostahili sana kukumbuka kwamba
Galatians chapter 5.
Wagalatia sura ya 5,
What are the fruits of the Spirit?
ni vyema kukumbuka tunda la Roho Mtakatifu
Which are love, joy, peace,
ambayo ni upendo, amani, furaha,
patience, kindness, goodness,
uvumilivu, kiasi, wema,
faithfulness, gentleness, and self-control.
uaminifu, upole, kiasi na hata utu wema.
Against these things there is no law.
Juu ya hayo hakuna sheria.
The Spirit is also the guarantee
Kwamba Roho mwenyewe pia anatuhakikishia
of resurrection for every believer,
kiama au fufuo kwa kila mtu aliyokoka,
as is found in verse 11.
kama anavyosema katika mstari wa 11.
That's okay.
Okay.
God will also give life to your mortal bodies.
Kwamba Mungu atauisha miili yetu iliyokuwa katika hali ya kufa.
In the resurrection,
Katika kiama ya wafu
we will have bodies as we have now.
tutakuwa na miili kama tulivyo navyo sasa.
Only they will be glorified.
Tofauti ni kwamba miili hiyo itakuwa na utukufu kuliko hizi tulizo nazo.
Daniel, would you please turn to 1 Corinthians
Basi tutasoma katika Korintho wa kwanza
chapter 15,
sura ya 15
verses 53 through 55.
kuanzia mstari wa 53 hadi 55. Tunasoma kwa jina la Yesu. Maana shati huu uharibikao uvae kutokuharibika, Na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti? Kushinda kwako u wapi ewe mauti? Uchungu wako. Amen.
Amen. At that point, the flesh
Katika wakati huo wa kimwili
and all our struggles against it will be gone.
na ushindani wetu wote tunaoshindana nao katika mwili utakuwa umeondoka.
In verses 12 through 17 of chapter 8 in Romans,
Katika mstari wa 12 hadi 17 Warumi sura ya 8
we see that because of his presence and his blessing,
tunaona kwamba kwa sababu ya uwepo na baraka za Roho Mtakatifu
we are indebted to the Spirit.
tunapaswa kuishi katika Roho.
This debt is implied
Tuna deni na hili deni linahusu
in Paul's unfinished contrast in verse 12.
lile ambalo Paulo analilinganisha katika mstari wa 12.
This debt provides us with a motive
Ina maana kwamba deni hili linatuleta katika hali ya kushindania utakatifu wetu.
to pursue personal holiness. Paul goes on to explain how this works.
Paulo anatoa maelezo jinsi mambo haya yanavyoweza kufanya kazi
In verse 13,
katika mstari wa 15,
the Spirit enables us to kill the deeds of the body.
ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuua matendo ya mwili.
In chapter 7, verse 4,
Katika mstari sura ya 7 mstari wa 4
it tells us that we died to the law in the body of Christ.
inatuambia kwamba tulifia sheria katika Kristo,
But here we are actively putting
lakini hapa tunavaa,
sin in our life to death.
tunauisha au tunafisha matendo ya mwili na dhambi katika maisha yetu.
Our death in Christ naturally results
Yaani kifo chetu katika Kristo inaleta matokeo
in the active pursuit of holiness, as seen in verse 13.
inayotuleta katika harakati ya kufuatilia kuishi maisha ya utakatifu kama tunavyoona katika mstari wa 15.
We do not depend upon our own strength in this work.
Hapa tena hatutegemei tena nguvu zetu katika ulimwengu huu,
It is done by the Spirit.
bali tunamtegemea Roho Mtakatifu anayetuwezesha.
Living according to the flesh will produce death.
Kuishi kwa kufuata matendo ya mwili husababisha mauti.
Paul writes this as a warning to Christians.
Na Paulo anatoa hili kama tahadhari au angalisho kwa watu waliokoka.
Don't allow the truth of your security in Christ
Usiruhusu kabisa kweli kuhusu ulinzi na usalama wako katika Kristo
to produce a lack of interest in holiness.
na kusababisha maisha ya utakatifu.
And don't let your interest in holiness
Na pia usiruhusu shauku yako ya kuwa mtakatifu
return you to fleshly legalism
kukurudisha katika hali ya kuhalalisha matendo ya mwili
that places man's traditions above God's commandments.
ambayo huyafanya maagizo ya wanadamu kuwa juu kuliko maagizo ya Mungu au kuwa muhimu kuliko maagizo ya Mungu.
Instead, pursue obedience by faith in Christ
Badala yake jiweke katika mtazamo wa kufuatilia utii kwa imani kwa Roho Mtakatifu anayekuwezesha.
through the Spirit. In verse 14, we see that holiness is the leading of the Spirit.
Na katika mstari wa 14 tunaona kwamba utakatifu ni matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Notice that this leading
Kumbuka kwamba kule kuongozwa
is specifically pointed toward
inaelekezwa kabisa
putting to death the deeds of the body.
katika hali ya kupambana sana ili kuua matendo ya mwili.
This leading is often taken out of context
Na kuongozwa huko na Roho Mtakatifu katika kuyafisha matendo ya mwili mara nyingi haueleweki vizuri kwa watu,
and made into a general principle.
na wakati mwingine umeweka kama kanuni la jumla.
People often talk about the leading of the Spirit
Na watu wengi huzungumzia kule kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mitazamo mbalimbali.
in many different areas.
While the Spirit can and does lead in other areas,
Na wakati mwingine pia Roho Mtakatifu anaweza katenda kazi katika maeneo mengine mengi.
the particular concern of the Spirit is with holiness.
Ni kwamba shauku na lengo kuu la Roho Mtakatifu ni kumsaidia huyu mtakatifu kuishi maisha matakatifu.
In verses 14 and 15,
Katika mstari wa 14 hadi 15,
we learn that putting sin to death is an indication
ya kwamba kuyafisha matendo ya mwili ni ishara
that we are children of God.
ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu,
God's children are no longer enslaved to sin
kwamba watoto wa Mungu hawapo tena chini ya utawala wa dhambi,
and the fear that comes with it.
na pamoja na hofu inakuja pamoja na utawala huu.
Holiness is not something that is a requirement
Utakatifu sio madai
for becoming God's children.
yanayoweza kufanya kuwa mtoto wa Mungu,
Holiness is a sign that we are already God's children.
na utakatifu ni ishara kwamba sisi tayari ni watoto wa Mungu.
We are sons who bear the image of their Father.
Sisi ni watoto walio na sura ya baba yao.
We are made holy by the Spirit
Tunafanywa kuwa watakatifu kwa Roho Mtakatifu,
and then led into a life
na hivyo tunaongozwa katika maisha
of holiness by the Spirit.
ya kuishi maisha matakatifu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, imeeleweka?
The spirit of slavery and fear is not God's spirit.
Roho ya utumwa iletayo hofu haitokani na Roho wa Mungu.
God's spirit is the spirit of adoption.
Roho wa Mungu ni roho wa kufanywa wana.
We are sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
I'll repeat that. We are sons of God.
Narudia tena kwa mara ya pili, sisi ni wana wa Mungu.
This is the first mention of the doctrine of adoption in Romans.
Na hapa ndipo fundisho la kufanywa wana yametambulishwa katika kitabu cha Warumi.
This is the actual legal position,
Na huu ni msimamo wetu tena halali na kisheria kabisa.
man or woman
Wanadamu ambao sisi ni wanadamu, wanaume kwa wanawake,
who is a believer in Jesus Christ.
ambao tumemwamini Yesu Kristo.
The Spirit leads us to use the language of family.
Na hivyo Roho Mtakatifu tuongoza kutumia lugha ya familia.
In your language, what is the word for daddy?
Kwa lugha yako uliyozaliwa nayo, je, unamhitaji baba yako?
Baba.
Baba.
Yes. God now wants to be called Baba,
Sasa Bwana Mungu anataka umuite baba,
Daddy.
dadi.
He is not a stern taskmaster. He's welcoming you with open arms.
Sio mtawala ambaye anakusudia kutawala, ni mtu anayekukaribisha kama mtoto wake.
The Jewish people refer to him as Abba,
Yaani wale Wayahudi wanamuita Mungu Abba,
Daddy, Papa.
yaani baba, papa, dadi.
He loves us as a father loves his children.
Naye anatupenda kama ambavyo baba anavyoweza kupenda watoto wake.
Amen. The whole process is one of loving response
Amina, amina. Na mchakato mzima unahusisha ule wa kupendwa
to the leading of the Spirit.
na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
The Spirit with a capital S
Yaani Roho Mtakatifu kwa herufi kubwa,
also witnesses with our spirit with a small s
yaani Roho kwa herufi kubwa hushuhudia roho zetu kwa herufi ndogo
that we are God's children.
kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
You can find that in verses 16 and 17.
Unaweza kupata hilo katika mstari wa 16 na 17.
This is a direct subjective assurance
Huu ni uhakika uliohakikishwa
that God is our Father.
Ya kwamba Mungu ni baba yetu.
If we are his children,
Na je, ikiwa sisi ni watoto wake,
then we are also heirs of God.
basi sisi ni warithio pamoja na Mungu.
We inherit from God.
Tunarithi kutoka kwa Mungu.
What's even better is
Na kilicho bora zaidi
we also inherit God.
ni kwamba tunamrithi na Mungu mwenyewe,
And in him we have all things.
na ndani yake tuna vitu vyote.
We are fellow heirs with Christ.
Sisi ni warithi pamoja na Kristo.
Again, we see the concept of union with him.
Na hapo tena tunaona kwa mara nyingine ile hali ya kuunganika naye katika urithi.
What Christ gets, we get,
Kila ambacho anakipokea Kristo nasi tunapokea pamoja naye,
including the glory that he inherits.
pamoja na ule utukufu atakaourithi na sisi tutaurithi pamoja naye.
He willingly shares his glory with us.
Mara zote Kristo yuko radhi kushiriki utukufu wake na sisi.
Amen.
Amina.
But let us remember also
Lakini pia tukumbuke kwamba
our union with Christ
ule muunganiko kati yetu na Kristo
extends to the point
ufika mpaka mahali
that while we are still in the world,
ya kwamba tukiwa bado tuko hapa duniani
we must also suffer with him.
lazima pia tuunganike na yeye katika mateso yake.
Praise and thanksgiving be to our Lord and Savior.
Sifa na utukufu zimrudie Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Yeah. Hapa hapa. Okay, tusimame juu jamani. Usifurahie tu kutukuzwa pamoja na.